Kidogo hiyo.
Ni wakimbizi wa ndani kwa ndani kutoka eneo la msitu wa Mau waliopewa ardhi na serikali katika eneo hili la Chemusian katika kaunti ya Uasin Gishu. Kwao kile walichodhania kuwa suluhu ya kudumu imesalia kuwa karaha na hofu ya kukurupuka kwa maradhi ambukizi kutokana na ukosefu wa vyoo na maji safi ya kunywa, huku serikali ikilaumiwa kushindwa kuweka mikakati kabambe ya kuimarisha maisha yao katika ardhi hii. Tayari watoto wawili wamedaiwa kufariki baada ya kupata maradhi yanayohusishwa na hali duni za kiafya.
Saa hizi mvua inavyoendelea kunyesha, watoto wanakaa katika mazingira ambayo hayafai. Watoto wanaumia, wengi wao wako na homa, wengi wao wako na mafua kwa sababu ya kukaa katika mazingira ambayo hayafai.
Na si hayo tu, serikali imeshutumiwa kwa kushindwa kugawa vipande vya ardhi kwa wamiliki wake na kuchangia maisha ya wakimbizi hawa kudorora hata zaidi kutokana na wao kushindwa kuifanyia shughuli za kilimo ardhi hii.
Hakuna mtu yeyote mwenye ataweza panda mahindi kwa saa hii ili na chakula ipate kukua. Na serikali inasema ya kwamba watalisha hii watu miezi 6 peke yake, na baada ya miezi 6 hao wataenda wapi ama watakula nini? So tunauliza serikali, kama ni serikali yetu tukufu ambaye inajali watu, wakuje washughulikie hii watu, wagawie hii watu shamba, wapewe kila mtu shamba yake, aingie ndani na mtu apande maharagwe ama viazi ili apate chakula yake ambaye atajimudu baadaye.
Zaidi ya wakimbizi 1200 wamepewa ardhi hii na serikali baada ya kufurushwa kutoka msitu wa Mau. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.